Karibu Tuzo Online.
Ikiwa haukujua maeneo haya yote hatari kutembelea ulimwenguni na ulikuwa umeyaweka kwenye orodha yako za sehemu za kwenda kuzuru, utalazimika kubadilisha mipango yako, kwani sehemu hizi 10 ni hatari zaidi kwa mtu yoyote duniani. Eneo la kwanza ni Death Road. Hii ni barabara hatari zaidi. Barabara ya Yungas Kaskazini inajulikana kama barabara ya kifo kwa sababu zote sahihi ambazo unaweza kudhani. Kuendesha gari au kushuka kwa kurudi nyuma kwa maili 43 ni hatari sana kwa sababu ya ukungu, maporomoko ya ardhi, maporomoko ya maji na miamba inayoanguka. Hadi mwaka 1994 karibu madereva 300 waliuawa kila mwaka, wakithibitisha jina la utani na kuiweka kwenye orodha ya maeneo hatari zaidi kutembelea ulimwenguni. Eneo linalofuata ni Snake Islands. Hii ni sehemu hatari zaidi duniani. Kuna kisiwa kilicho karibu maili 25 kutoka pwani ya Brazili ambapo hakuna mtu wa ndani ambaye anaweza kuthubutu kutembelea. Kuna uvumi kwamba mvuvi wa mwisho ambaye alipotea karibu sana na mwambao wake alipatikana akielea kwenye mashua yake siku chache baadaye, na hapo alikuwa ameaga dunia. Kisiwa hicho cha kushangaza kinajulikana kama Ilha da Queimada Grande, na kukanyaga huko kunaarifiwa kuwa hatari sana kiasi kwamba serikali ya Brazili imefanya kuwa haramu kwa mtu yoyote kutembelea. Eneo linalofuata ni Lake Natron. Eneo usiloweza kuishi usiruhusu kuhadaiwa na msururu wa chumvi kando ya ziwa Natron. Ziwa hili linajulikana kama moja ya maeneo yasiyofaa ulimwenguni. Ziwa Natron la kaskazini mwa Tanzania linaonekana na kujifanya kama ziwa la moto. Viwango vya juu vya natron, sodium carbonate decahydrate, hufanya maji yake kuchubua ngozi ya binadamu na macho, wakati mwingine kufikia kiwango cha pH zaidi ya 12. Eneo jingine ni Oymyakon. Hali mbaya zaidi ya anga Oymyakon ni kijiji kidogo ambacho kipo katika wilaya ya Oymyakonski nchini Urusi. Mahali hapa panachukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi kwa sababu ya hali yake ya hewa. Baridi kali hufanya isiwezekane kwa maisha kuendelea katika eneo hili. Joto hupungua hadi digrii 40. Eneo ambalo huwafanya watalii au wasafiri wasiweze kutembelea mahali hapo, kwani sio wengi wanaweza kuishi katika joto hili. Death Valley ni moja pia kati ya eneo la kutisha. Tunaweza kusema ni bonde la kifo na ni bonde la jangwa kwenye mpaka wa California na Nevada, na ni eneo ambalo lina joto kali sana. Linajulikana kama moja ya maeneo yenye joto zaidi ulimwenguni. Kuna majangwa machache tu katika Mashariki ya Kati na Afrika yanayokaribia joto kali wakati wa majira ya joto, ambayo yanaweza kutoa ushindani kwa bonde la kifo. Joto la wastani pamoja na kiwango cha chini cha usiku ilikuwa ni nyuzi joto 108.1 kwa siku 4 mfululizo. Viwango vya juu vya kila siku vilipiga hadi joto la nyuzi joto 127, ni joto la juu kabisa lililorekodiwa. Eneo jingine ni Skeleton Coast. Eneo hili lipo kusini mwa Angola hadi kaskazini mwa Namibia, huanzia mto Kunene hadi mto Swakop. Pwani ya mifupa iko katika orodha ya maeneo mabaya zaidi duniani kwa sababu ya hali ya hewa mbaya na inatoa nafasi adimu kabisa ya mtu kuweza kuishi. Hali ya hewa, upepo mkali na ukosefu wa chakula na maji hufanya iwe vigumu kwa wasafiri kukagua sehemu hii tulivu. Eneo linalofuata ni Danakil Desert. Hili ni eneo lenye mlipuko wa volkano. Ni moja ya mazingira yasiyokaliwa na watu duniani ambayo ni jangwa la Danakil katika Afrika Mashariki. Kwa joto ambalo mara kwa mara huzidi nyuzi joto 50, volkano na visima ambavyo vinatoa gesi yenye sumu, jangwa la Danakil sio eneo linaloweza kupatikana kwa urahisi kwa wapenda kusafiri. Afya yako ya mwili inaweza kuchukua mkondo mbaya hata ukikaa hapo kwa muda mfupi. Hili ni miongoni mwa maeneo ya kushangaza zaidi ulimwenguni. Jingine ni mlango wa kwenda motoni, wanaliita Gates of Hell. Bwawa la gesi la Turkmenistan Darvaza linajulikana kama milango ya kuzimu.
Ni uwanja wa gesi asilia ndani ya pango la chini ya ardhi. Wataalamu wa jiolojia waliwasha moto kuzuia gesi ya methane kuenea na imekuwa ikiwaka tangu mwaka 1971. Iko katikati ya jangwa la Karakum, karibu kilomita 260 kaskazini mkuu wa Turkmenistan, karibu na kijiji cha Dweze, Ashgabat. Eneo jingine ni North Sentinel Islands, huku hakuna ruhusa ya kuingia kabisa. Hiki ni kisiwa kinachopatikana kaskazini na katika visiwa vya Andaman na kinachukuliwa moja ya maeneo hatari zaidi ulimwenguni kwa watalii kutembelea. Watu wa mahali hapa wamekuwa wakiishi kwa njia yao ya jadi na wamekataa njia zote zinazowezekana za kuungana na ulimwengu wa nje. Eneo tunalofunga nalo ni Madidi National Park. Hii ni mbuga yenye hatari kubwa. Hifadhi ya kitaifa ya Madidi iko kando ya mto Amazon huko Bolivia na ina eneo la kilomita za mraba karibu 19,000. Hifadhi ya kitaifa ambayo ni msitu mnene imejazwa na kila aina ya mimea na wanyama, lakini pia na aina zingine za mimea. Hii ni hatari na haifai kuliwa. Msitu umejaa wanyama wanaokula wenzao kwa sababu watalii wanashauriwa dhidi ya kutembelea mbuga peke yao. Msitu huo ni mojawapo ya maeneo makubwa ulimwenguni yanayolindwa kwa sababu una wanyama hatari, ndege na mimea hatari. Lakini pia upo katika orodha ya maeneo hatari zaidi duniani kutembelea. Unaweza kutuambia ukiachana na hilo ambalo tumelitaja kwa Tanzania, unadhani ni eneo gani ambalo linaweza kuingia kwenye listi ya maeneo yanayotisha zaidi ulimwenguni lakini lipo Tanzania? Nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kulike, kucomment na kushare.